Sasa tunaendelea kama ambavyo nilikuwa nimewaambia mwanzo kwamba tutaenda kujifunza kaftani kwenye kitambaa hiki ambacho ni plain. Wiki iliyoisha tumejifunza kaftani kwenye kitambaa ambacho kina details. Kwa hiyo hatukuweka details nyingi, hatuweka mbwembwe mbwembwe, hatuweka udambwi dambwi, hatuweka zile vitu watu wa michezo wanasema maudambwi udambwi. Sasa na sisi kwenye nguo tuna mbwembwe zetu, tuna udambwi dambwi wetu kwenye kaftani. Unajua kaftani ili ipendeze lazima iwe na mambo fulani hivi. Kwa hiyo tutakata kwanza kawaida kabisa kaftani kama kaftani kama tulivyokata. Kama ukuangalia au kama uliangalia hujaelewa, sasa fursa hii hapa. Tunakata upya tena kaftani. Twende pamoja. Kama uliangalia, hebu jikumbushe, sio mbaya, uongeze maujuzi. Kwa hiyo kama kawaida tuliweka inchi 2 hapa kwa ajili ya mlalo wa bega ambayo kwa Kiingereza wanasema ni yoke. Inchi 2 kwa ajili ya ile mlalo wa bega, inchi 2 hapa. Unapiga mstari wako hapa. Urefu wa huyu mteja wangu ana urefu 30 na hapo. Unapima kifua. Kifua ana 39. Kama nilivyowaambia, kifua unagawa kwa 4. 39 ukigawa kwa 4 unapata hiyo 19 na nusu. Sasa ukikuja tena mara mbili hapa, na maana umegawa kwa 4. Hii hapa. Unagawa unapata 9, 10 kasoro, unaiweka hapa. 10 kasoro. Kama nilivyowaambia, kama vipimo hujapima mwenyewe, yani huviamini, ongeza inchi moja moja. Ila kama vipimo unaviamini, ongeza nusu. Hii mimi nimempima mwenyewe, kwa hiyo naongeza nusu kwa sababu naamini vipimo vyangu. Kwa hiyo ukishamaliza sasa, hii ni kaftani ndefu sana. Kwa hiyo huwezi kupima katikati hapa kwa sababu tumbo utajikuta liko huko kwenye hips. Kwa hiyo hii kaftani ni ndefu sana. Kwa hiyo kwa kawaida huyu kaftani yake angevaa 26 hapa. Unaelewa? Na hapa ndo tunapimia hips. Hapa 26 ndo tunapimia hips kwa sababu hii kaftani ni ndefu. Hips ana 38. 38 ukigawa kwa 4 unapata 9 na nusu. Hii hapa unaongeza nusu kwa sababu vipimo nimepima mwenyewe na ninaamini vipimo vyangu viko sahihi. Kwa hiyo hapa utapiga mpaka hapa katikati 19, katikati ya 19 ni 9 na nusu. Kwa hiyo hapa ndo utapima tumbo. Unaelewa? Hapa ndo tutapima tumbo. Tumbo ana 32. 32 ukigawa kwa 4 unapata 8. Hii hapa ndugu zangu katika ufundi 8 unaongeza nusu. Sasa ukija hapo angalia hivi vitu vyote. Ukija utapima shingo.
Shingo lisiwe pana. Kaftani ikiwa na shingo pana inakuwa haipendezi, kwa sababu zile vesti zinakuwa zinatokeza huku shingoni. Inakuwa ki usafi na ki protocol. Utaishape sasa. Hii ni namna ambavyo tunatengeneza kwapa. Ukishatengeneza kwapa namna hiyo, utachukua rula yako hii ya shape, utaanza kuzikutanisha zile angles ya hapa hapa mpaka hapa, alafu hapa mpaka hapa. Kwa hiyo umeona mtu wetu ambapo vipimo vinakuwa. Kwa hiyo hivi vinakuwa ni vitambaa vya mbele. Kwenye comment kuna mtu aliuliza namna ya kujifunza kukata kitambaa cha nyuma kwenye kaftani. Sasa tukimaliza kukata hiki kitambaa cha mbele kwenye kaftani, sasa namuomba arudi hapo akaangalie namna kukata kitambaa cha nyuma kwenye kaftani. Twende na mimi hapa ni Suitland Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili unakuwa wa kwanza kabisa, kwa sababu unapokuwa unaweka comment yako hapo, sisi inatujenga, inatuboresha ili next time tuwape kilicho bora. Kaftani inakuwa na vipande viwili tu, cha mbele na cha nyuma, lakini shati kama tulivyoona mwanzo, ile shati inakuwa na vitambaa vitatu, vya mbele viwili na cha nyuma kimoja. Kwa hiyo usichanganye kati ya kaftani na shati. Na namna ya kukata shati niliwaelekeza. Kama hujaangalia nenda pale link kwenye description hapo ipo, unaweza kaangalia moja kwa moja kabisa.